Yeah. Mji unaongea kwa sauti ya chini, lakini kuta zinasikia. Leo sio siku ya kelele, ni siku ya maswali. Mahakamani.
Mahakamani, nani atasema kweli? Mahakamani, nani atasimama kweli? Kalamu zinaandika, historia haifutiki. Ukifunga mdomo leo, kesho kweli hausikiki. Mahakamani, macho yote kwenye mizani, upande mmoja sheria, mwingine mwananchi.
Kama haki na bei, maskini atanunua kwa nini? Mahakamani tunasubiri majibu ya nchi. Kuna ndege anaruka, lakini kivuli chake chini. Kuna watu wanacheka, lakini mioyo kimya ndani. Kuna milango imefungwa, funguo ziko mfukoni, na naibisha sana, naambiwa subiri nje. Mti wa taifa una matawi mengi, lakini baadhi wanapata kivuli, wengine wanapata jua, wengine wanapanda ngazi kwa miguu ya wengine, wakifika juu wanamsahau aliyewasukuma. Niliuliza swali, nikapewa jibu la swali, nikauliza tena, nikaitwa mwenye mashaka. Kama kuuliza ni kosa, basi nani atauliza? Kama kweli ni mzigo, nani atauchukua?
Usiniambie kimya ni amani, wakati ndani ya nyumba kuna maswali. Usiniambie kufumba macho ni usingizi, wakati taifa linaangalia kesho kwa hofu.
Mahakamani,
Nani atasema ukweli?
Mahakamani,
Nani atasimama kweli?
Kalamu zinaandika, historia haifutiki. Ukifunga mdomo leo, kesho kweli hausikiki.
Mahakamani,
Macho yote kwenye mizani, upande moja sheria, mwingine mwananchi.
Kama haki na bei, maskini atanunua kwa nini? Mahakamani tunasubiri majibu ya nchi. Taa zinawaka, lakini barabara gizani. Kuna sauti nyingi, lakini ukweli unatafutwa kimya. Kuna viti vya heshima vinavyobeba majina, lakini kiti hakimaanishi moyo una haki. Mto ukizuiwa maji utafuta njia, ukifunga dirisha upepo utapita kwenye ufa. Ukificha ukweli chini ya kapeti ya muda, siku moja vumbi litaonyesha ulimwengu. Siasa ni mchezo wa chess, lakini wananchi sio pawn za kusukumwa. Kila hatua ina kumbukumbu na kila kumbukumbu ina siku ya kuulizwa.
Leo unaweza kuandika ukurasa, kesho mwingine atasoma kitabu. Leo unaweza kuficha alama, kesho historia itazichora upya. Hakuna kiti cha milele, hakuna cheo cha milele, lakini jina likishaingia kwenye historia, kalamu hawezi kulifuta.
Kwa hiyo tusipigane kwa rangi, tusigawanwe kwa majina. Tukiwa wananchi kwanza, tunaweza kuuliza bila kuogopa. Nchi si mali ya mtu mmoja, bendera si mali ya chama kimoja. Ardhi ni ya kizazi cha leo na kesho, na haki ni haki hata inapogusa unayempenda. Kama mizani imeinama, iulizwe kwa nini. Kama mlango umefungwa, iulizwe kwa fungo gani. Kama sauti imepotea, iulizwe imepelekwa wapi. Maana taifa lenye maswali ndilo linalotafuta kesho.
Mahakamani, Mahakamani,
Nani atasema ukweli? Nani atasimama kweli?
Kalamu zinaandika, historia haifutiki. Ukifunga mdomo leo, kesho kweli hausikiki.
Mahakamani,
Macho yote kwenye mizani,
upande mmoja sheria, mwingine mwananchi.
Kama haki na bei, maskini atanunua kwa nini? Mahakamani tunatafuta haki, siyo kisasi.
A true boy, usiogope kuuliza, usiogope kusikiliza, usihukumu kabla ya kusikia pande zote, kwa sababu mwisho wa safari si nani alipiga kelele zaidi, bali nani alisimama upande wa ukweli. Mahakamani.